Ndugu zangu basi, ni usiku na nataka niwaletee habari lakini nimechoka, nataka nilale ndugu zangu. Hii ni Msenangu FM 99.5 Mombasa, lakini jamani nimechoka, lakini natakana nisome habari. Sasa nimezirekodi toka tangu mapema, wacha nilale kwanza, nawawekea hiyo CD msikie hiyo nani ya hizo news. Nilale kwanza. Mechoka.
Tafuta haki yetu na tutaendelea kutafuta haki yetu. Hapa kwa hiyo hospitali kuna wizi unaendelea.
Mwanga wa Msenangu.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, mimi ni Salim Moyo. Samia Suluhu Hassan ameapishwa rasmi hii leo kama rais wa sita wa taifa la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Suluhu ameapishwa siku moja baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli. Akizungumza baada ya kula kiapo, Suluhu ameahidi kuendeleza miradi iliyoanzishwa na mtangulizi wake marehemu Magufuli.
Ndugu viongozi na ndugu wananchi, niwaombe Watanzania tuwe na moyo wa subra, tujenge umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu. Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia.
Hata hivyo, rais huyo ameelezea huzuni wake kwa kile alichokitaja kama ulaji wa kiapo wakati wa majonzi.
Leo si siku nzuri sana kwangu ya kuhutubia taifa, maana nimeelemewa na kidonda kikubwa kwenye moyo wangu na mzigo mkubwa mabegani kwangu. Kiapo nilichokula leo tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele.
Changa cha Msenangu.
Magwaya ndani.